Kesho saa 3 asubuhi shughuli zinaanza. Yaani wana leo mpaka kesho saa 3 asubuhi. Hii kwenye ishu ya jezi hii imekaje? Iko sawa kweli?
Kwa ilivyo, kwa inavyotakiwa kuwa, kuna ilivyo na inavyotakiwa kuwa.
Inatakiwa kuwa.
Kwa inavyotakiwa kuwa sio sawa.
Sio sawa eh.
Lakini kwa ilivyo unaweza kusema ni sawa. Kwa sababu inavyotakiwa kuwa inabidi kuwe na hivi vitu, si utaratibu, kuwe na space.
Jambo moja hadi lingine.
Jambo moja hadi jambo lingine, wanasema sequence and series, kupangilia vitu katika utaratibu. Hapa tuna jezi, hapa tunatambulisha watendaji wapya, hapa tunatambulisha hiki na hiki, lakini ni kama Simba walichokifanya, mtoto kazaliwa afu kaja kuonekana anatembea, hajatambaa, hajakula udongo, hajafanya na nini, vitu kama hivyo. Kuna ule utaratibu wa watu kwanza kuzipitisha jezi, kujadili, kufanya hivi. Watu kama hivyo unaambiwa jezi iko duka moja. Sasa sidhani kama inaweza kulisha watu Dar es Salaam nzima.
Dar es Salaam kuna kulisha kwa masaa haya.
Kuna wale wanaokodi Costa, wale wanatoka Morogoro, tawi sijui la nini huko. Kuna wale wanaotoka Songea, kuna wale wanaotoka, naiona ni ngumu sana. Labda kama wangekuwa wamekwisha zisambaza kwanza kimya kimya kwenye maduka, alafu wanakuja kuzitaja, wanataja na vituo ambako zinapatikana. Lakini katika page yao rasmi hawajataja sehemu yoyote zaidi ya Fred Vunjabei.
Maduka ya Vunja Bei.
Kwa hiyo unaangalia kabisa utaratibu ulivyo kesho. Kuna uwezekano mtu pengine alikuwa na 40,000 yake au 30,000 yake, lakini akaja na jezi ya zamani kwa sababu ya amekosa,
Amekosa ule possibility ya kuipata ile jezi kwa hiyo muda ni mchache mno kuelekea mpaka siku yenyewe ya tukio.
muda ni mchache.
Lakini kingine ni kwamba kuna kwenye vijua vya kidijitali leo kwanza mapema kwanza asubuhi kuna jezi nikaziona zime bwana, mzigo umevuja au ule mzigo ukiutazama inaonekana kuna watoto wa mjini walichekecha hii kuchelewesha hii na Mungu amesaidia, yani imekuwa tofauti kabisa zile zilizo, yani zingewiana muundo, ilikuwa ina wanakula kwao, kwa sababu watu huo washatoka na mzigo mpya, watu wameuchekecha, watu wanataka kutoka nao.
Mm. Eh, mm. Yeah. Mm.
Ngoma sema ilivyokuja kutoka saa 5 tofauti kabisa na ile,
Tofauti.
Wamewacha mbali.
kwa sababu ile ilikuwa kuitofautisha kwake ni kuangalia labda hapa nembo ya mdhamini, kama ikigeuzwa mgongoni hivi kwenye namba huku ya mwaka jana na ya mwaka huu huwezi kuitofautisha.
Mm. Mm.
Yeah.
Ile iliyokuwa watoto wa mjini ile. Umeona, ukigeuza huku kifuani ndio utaona, kwa sababu hapa si kuna Mbeti, ile iliyopita kuna SportPesa, lakini ilikuwa haina tofauti.
Eh,
Kwa hiyo nafikiri ile watoto wa mjini wamekula za uso.
kama walikuwa wamepiga mzigo.
Ile wamekula za uso.
Sasa nakuja kujiuliza sasa ile itaingia sokoni na inaingia sokoni kama jezi ya nani? Nani muhusika?
Kaka, kuna mtu yuko kijijini kwetu Ngerengere Matuli pale.
Yeye anataka kuangalia rangi nyekundu tu au nyeupe.
Yeye anataka, yeye anataka, ndio maana tunasema hivi vitu inabidi elimu iwe inafika sana, au ndio maana tunasisitiza vitu kama hivi unafanya mapema sana.
Angalie hivyo vitu vingine.
At least kuna mtu kule anajua kwamba za msimu huu bwana ni hizi bwana. Kwa sababu kuna mtu unajua bado yupo katika pale ambapo Kiemba alistaafia kwenye soka, kwenye
Hizi.
Yeah.
kusoma magazeti.
Mm.
Wapo watu wa aina hiyo.
Wapo.
Bado
Bado nakutana nazo hizo. Bana, siku hizi unacheza timu gani?
umeona kazi.
Fikiria mtu anakuuliza.
Jiulize.
Eh,
Kwa hiyo kuna umuhimu wake sana wa kufanya hivi vitu mapema.
Kesho Simba sherehe yao itachagizwa na mchezo wa kimataifa dhidi ya St George ya Ethiopia.